Again we back with TZ Time Online TV na I say zile zote ambazo zinakuwa zikitrendi katika mitandao ya Instagram au mitandao ya kijamii tunakuwa tukikusogezea karibu yako, ambayo inakuwa ikitrendi na ikifanya watu wanabaki midomo wazi. Inasemekana bidada Tanasha AT yuko Bongo. Sasa mimi na wewe hatujui, lakini kwa tetesi ambazo zinaonekana inawezekana ni kweli ama si kweli, kwa sababu ni hapa katikati tuliweza kuona Tanasha alikuwa kwa shangazi yake Nairobi, na of course aliweza kupiga picha nyingi akiwa kwenye vicostume fulani hivi, watu waliweza kukomenti, maneno yakawa ni mengi, lakini zikafika mbali na of course Tanasha alikuwa anaonesha kabisa hana stress na yupoa kabisa. Sasa Uchebe ni mme wa Shilole, sasa ameweza kuposti katika Instagram yake na kuweza kuposti picha katika Instagram yake akiwa na mtoto wa Diamond ambaye ni Nasib Junior. Sasa umekuwa ukionekana na mkono wa Diamond hivi wa tatu tatu na nini na vitu kama hivi hapo. Sasa inawezekana Tanasha sasa yuko Bongo na pengine zikawa ni kiki, I don't know. Sasa nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Lakini pia tuliweza kuona Tanasha alipost picha akiwa kwenye ndege. Sasa hatukuweza kujua anaelekea wapi, pengine ndio Tanzania hii Bongo alikuwa amemfuata mtu mzima Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi mwana TZ Time Online TV? Weka komenti zako pale, fanya kila kitu na sisi tutakuwa tukizipitia kwa umakini kabisa ili tuweze kuona tunazifanyiaje kazi kabisa. Ada yako kwetu ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini ukikliki kile kikengele pale mambo yanakuwa yanaenda bomba kabisa. Nikuache na hii kwamba Irene Uwoya ameweza kuhakiwa akaunti yake ya Instagram. Kwa kweli anapitia wakati mgumu, hasa ukizingatia kwamba Instagram yake ina watu wengi sana. Sasa amepata tatizo hilo, watu wameweza kuhack Instagram yake na Irene Uwoya nafikiri atawatangazia au atawaambia watu kwamba kwa sasa akaunti yake mpya ambayo anaitumia kwa muda itakuwa ni ipi. Nitawasogezea hapa TZ Time Online TV, YouTube yetu pendwa kabisa, ili uweze kupata kila kitu, updates zote ziweze kuwa ni halali yako kabisa. Tukutane tena baadaye, bye bye.